Karibu tena katika chaneli yetu ya Information Technology in Swahili. Kama hii ni mara yako ya kwanza umekutana na video za chaneli hii, hakikisha umesubscribe, umecomment, umeshare na kulike ili watu wengine waweze kuona video zetu. Pia siku ya leo tunaenda kuangalia ni kama umepoteza labda nani account, nani simu yako na namna gani ya kuweza kuipata hiyo simu yako, au namna gani ya kujua simu yako iko sehemu gani, au unaweza vipi kumtumia ujumbe huyo mtu aliyebeba simu yako. Okay, tuanze. Unapokuwa na simu yako hakikisha unaenda kwenye Chrome. Ukishaingia Chrome, nenda sehemu ya search, andika find my device. Ukishaandika hivyo uta enter. After enter utaona hiyo hapo ya kwanza, utagusa find my device. After hapo uta sign in. Hii sehemu imeandikwa sign in, uta sign in. Baada ya hapo utaisubiria kidogo ifunguke. Ikishafunguka utatoa password zako za kwenye simu, maana hapo unakuwa ume sign in. Utatoa password za email za simu hapo. After hapo utaona device zote ambazo umeshawahi kuingiza hiyo email yako, Gmail ile. Haya, kwa mfano mimi nimepoteza simu yangu, ilikuwa ni Galaxy A05 hapa simu. Nataka kuitafuta, nitagusa hapo find. After hapo kuna hizi sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni play sound. Hii play sound ni kama mtu yani hiyo simu yako umeipoteza ipo karibu, ukigusa hii play sound ile simu itatoa sauti. Ikishatoa sauti ina maana una uwezo wa kuisikia kama simu yako iko karibu, lakini kama iko mbali kuna hii sehemu imeandikwa factorize reset device. Hii sehemu ina maana ukishagusa hii factorize ina maana vitu vyote vilikuwepo kwenye ile simu, yani una restore simu inakuwa kama mpya kwenye ile simu ambayo yenye ulikuwa umeipoteza. Haya, kuna hii sehemu imeandikwa secure device. Ukishagusa hapa ukaingia, kuna add information. Unaweza ukaandika hii simu ni yangu, unaona, nitafute. Alafu hapa chini utaweka namba zako za simu. Ukishaweka namba za simu kama hivyo uta save kama hapo. Ukisha save ina maana yule kule kwake itakuwa hiyo simu itakuwa inaita ikimwandikia kwamba hii simu ni ya kwangu, nitafute. Mpaka hapo naamini umeelewa. Kwa kama bado hujasubscribe, subscribe, share, comment, ungana na mimi. Tukutane tena katika video zingine. Bye bye.